Chunga Karo, chunga.
Tony, wewe!
Karo, mashamba ni mengi sana ya kuboresha. Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Karo, kipindi kinaitwa Shamba Shape Up, sio kupanda mawe huko.
Usijali, tuko karibu kufika. We.
Sasa shamba iko wapi?
Tony, unaona hii mawe? Hii ni shamba. Zile mawe pale ni shamba. Huko ni shamba. Yaani mpaka huko kote, hiyo yote ni shamba.
Karo, naona tu mawe hapa na pia sioni vizuri.
Tony. Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape.
Wiki hii tuko kwenye vilima vyenye mawe vya Vihiga katika magharibi ya Kenya.
Kwa majina naitwa Celestine Busieka, nina miaka 33. Nilichagua kulima kwa sababu mimi mwenyewe sikupenda kuandikwa kazi, nilitaka nijiajiri. Ninashukuru wazazi wangu walinipa muda wa kuniruhusu nijiandike kwa shamba letu.
Celestine,
Yes.
Habari ya hapa?
jambo.
Mzuri.
Sisi tumewasili.
Karibuni.
Asante sana. Tumefurahi sana kufika hapa.
Nafurahia pia.
Shamba Shape Up wamefika hapa, kwa hivyo ita kila mtu, Johnny kujeni.
Wako wapi?
Niko peke yangu hapa
Peke yako?
Ala, kwa nini tena?
kwa sababu hao wako kazini.
Ni familia ama ni wasaidizi wako?
Wasaidizi wangu. Ndio.
Celestine ana changamoto kwenye kuku wake. Kuku wake wanakufa na hajui ni kwa nini. Ng'ombe wake hawatoi maziwa kama inavyotakiwa, na anajua anaweza kuzalisha vema. Kwa vile mashamba ni madogo, pia anahitaji kubadilika na kuwa na mazao mbalimbali anayoweza kuuza kwa urahisi. Na mabadiliko ya hali ya hewa aitilie maanani. Kama mkulima yote, ni changamoto kubwa kwa Celestine. Usio na wasiwasi kwa sababu Shamba Shape Up wako hapa.
Wow.
Na hatukuja peke yetu. Karo, tumekuja na kina nani?
Wataalamu watakusaidia hapa na pale, tuone kama tunaweza kujaribu kutatua hizi changamoto.
Wow. Nitafurahi kabisa.
Sawa sawa.
Ni sawa.
Lakini kabla tujaanza kazi huwa tunakita ile hema yetu, ile ofisi yetu.
Okay.
Najua umeshaiona.
Nimeiona.
Tupatie tu muda tuiweke, alafu tuje tuendelee na kazi.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Tuonane baadaye.
Haya haya.
Haya.
Kazi nzuri.
Asante.
Shamba hili liko kwenye eneo ya milima ya mawe ya Vihiga. Kupata mashamba makubwa ya kupanda mimea ni ngumu. Hivyo basi ni vizuri kufuga wanyama pia.
Willy, nichukulie hii nyazi uniwekee pale.
Ala, Celestine.
Yes.
Sasa nini inaendelea hapa?
Natengenezea ng'ombe nyazi.
Hii ni lishe ya ng'ombe.
Ndio.
Sasa nikuulize, hii nyasi watoa wapi?
Natoa kwa shamba, ila ikiisha nanunua kwa wakulima wengine.
Mbona ununue kwa wakulima wengine?
Kwa sababu nataka maziwa iongezeke.
Aha, nakupata kabisa. Wacha nione jinsi ambavyo tutaweza kukusaidia kutimiza hiyo mambo yako.
Nashukuru. Nashukuru.
Haya.
Nilianza ukulima wa ng'ombe mwaka wa 2016. Maziwa yangu hayatoshi kwa saa hizi kwa sababu yale ambayo ninazalisha hayatoshi wateja wangu ambao ninao.
Celestine anauza maziwa yake kwa ushirika. Maana yake kuna soko la tayari. Anahitaji kuboresha kwenye uzalishaji ili kupata pesa zaidi kutokana na ng'ombe. Na ndio maana tumemleta Victor Kimutai kutoka CKL Africa kumsaidia katika hili.
Celestine, tumeleta mtaalamu hapa ambaye atatusaidia tuweze kutengeneza pesa, si ndio?
Yes. Nashukuru. Yeah.
Hapo una ng'ombe wangapi?
Niko na ng'ombe 6.
Kwa hivyo kwa hawa ng'ombe umesema watatu ndio unakamua.
Yeah.
Hawa watatu wanakupatia maziwa kiasi gani?
Wa juu sana ananipa lita 20, anafuatwa na wa lita 16, wa mwisho ananipatia lita 4, 5 hivi.
Na wewe mwenyewe najua kama kawaida yako umefanya ukaguzi wako, umeona nini?
Celestine, nimeona kwamba jinsi ambavyo nyumba yako ya ng'ombe imetengenezwa lazima ikuwe ni wazi ambapo inapitisha hewa ili kusikuwepo na uchafuzi wa mazingira. Pia nimeona kwamba mfereji ambao inastahili ikuwe katika nyumba ya ng'ombe haiko sawa, so lazima irekebishwe ili kupitisha uchafu wote ambao uko ndani, pia kuhakikisha ng'ombe wako wasafi. Kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira wa nyumba ya ng'ombe, unapata kwamba yule ng'ombe ako na stress ama msongamano wa mawazo ambao lazima ng'ombe apate wakati hajapata chakula yake vizuri.
Hawa ng'ombe wako unawalisha nini, Celestine?
Nawalisha napier grass, ninachanganya na hay, nyasi yenye imekauka, nachanganya na calendra na desmodium. Pia mara mingi hununua dairy meal na chumvi naichanganyishia, then nawapatia.
Umesema unawapatia dairy meal.
Yeah.
Hii dairy meal unawapatia vipi?
Kila ng'ombe huwa nampatia kilo 3 kabla hajakamuliwa.
Kabla hajakamuliwa mara ngapi?
Yeah, mara 3 kwa siku.
Mara tatu kwa siku. Na hii nyasi ambayo pia unapatia ng'ombe, huwa unaamua pengine nitapatia ng'ombe kiasi hii ya nyasi, ama pengine ukiamka leo umesikia uko na nyasi nyingi utasema wacha mule leo, ama kuna jinsi ambavyo unawapatia?
Mimi hupatia ng'ombe wangu chakula hadi nione tumbo.
Victor, umesikia jinsi ambavyo Celestine anawalisha ng'ombe wake?
Nimesikia, nimesikia.
Ni sawa?
Hiyo haiko sawa, ila lazima Celestine ajue kwamba unalisha ng'ombe wako kulingana na jinsi mwili yake iko. Yule ng'ombe ambaye anatoa lita 20 unaondoa lita 5 ukigawa mara 2, hapo unapata 7.5. So 7.5 ukigawa mara 3 unapata kiwango ambacho huyo ng'ombe ambaye anakutolea maziwa ya lita 20 anafaa kupewa dairy meal wakati unapokamua wakati huo.
Vyema kabisa. Sasa ameongea kwamba anapatia hawa ng'ombe wake nyasi. Nimesikia Napier, kuna Kaliandra. Hiyo inatosha kweli?
Hiyo bila shaka haiwezi tosha, ila ng'ombe anastahili chakula ambayo iko balanced. Tumesema inahitaji protini, carbohydrates, vitamins pamoja na pia chembechembe za chumvi.
Sasa watalishwa nini?
Hawa ng'ombe ukilisha na chembechembe aina ya protein ambayo inaitwa kupakula, bila shaka hawa ng'ombe watatoa maziwa. Kupakula ni aina ya protein ambayo inasaidia ng'ombe wa maziwa kutoa maziwa zaidi. Unaongeza kilo 5 ya kupakula gold kwa dairy meal ambayo ni 70 kilograms, kilo 70. Ukichanganya, bila shaka protein content ya hiyo chakula ama dairy meal itaenda juu na ng'ombe wako watafurahia, watatoa maziwa ambayo inafaa. Pia unahakikisha kwamba ng'ombe wako ametumia chumvi aina ya Maclik Super ambayo inasaidia ng'ombe wako mara ya kwanza kutoa maziwa ambayo unastahili. Ya pili ni kuhakikisha kwamba huyo ng'ombe ambaye anatumia Maclik Super ameitisha ndume wakati unaofaa, na pia kuhakikisha kwamba huyo ng'ombe amepata afya njema akitumia chumvi aina ya Maclik Super.
Celestine, una swali yoyote mpaka hapo?
Hamna swali.
Bila shaka. Sasa ukifuata maelezo ambayo mtaalamu wetu amekwambia, maziwa sitakuwa mingi.
Sana.
Na maziwa ikiwa mingi inamaanisha kilimo biashara imeingia, si ndio?
Pesa. Ndio, ndio.
Kulisha kiwango sahihi cha dairy meal, chukua kiasi cha maziwa anachotoa ng'ombe. Toa 5 katika hicho. Kisha gawanya jibu kwa 2. Hii inakupa kiasi kwa kilo unachopaswa kumpa ng'ombe kwa siku. Kama unakama ng'ombe mara 3, gawanya kiasi hiki kwa 3 kupata kilo unazopaswa kumpa ng'ombe wakati wa kukama. Tumia Kupakula Gold ndani ya Dairy Meal. Changanya kilo 5 za Kupakula Gold kwenye kilo 70 za Dairy Meal. Au rahisi tu, Kilo 1 ya kupa kula kwenye kilo 14 za dairy. Banda la ng'ombe sio zuri kabisa. Lina giza, hakuna mzunguko wa hewa inavyostahili, na sakafu imeloa maji kila wakati. Hii inampa ng'ombe msongo, yani hana starehe. Kamau ameanza kubomoa baadhi ya sehemu za ukuta kuhakikisha ng'ombe anapata mzunguko mzuri wa hewa.
Magharibi mwa Kenya inajulikana sana kwa ulaji wa kuku. Ni chakula maarufu hapa, kumaanisha kwamba ni biashara nzuri kwa vijana. Celeste, habari?
Yes, mzuri.
Hawa vifaranga wangapi?
600 hawa.
600. Sasa kuna changamoto na kuku wako kama ngapi?
Mingi sana. Zaidi ya 100.
Zaidi ya 100.
Ndio.
Usijali basi, kuna mtaalam ambaye yuko tayari, alafu ukimaliza utajiunga nasi.
Aha. Ni sawa, nashukuru.
Zaidi ya 100.
Haya. Nilianza kufuga kuku wa kienyeji. Nilipoanza kuona ya kwamba ninaweza toa pesa kwa kuku, nikaleta hawa wanaitwa improved kienyeji. Nikawalea tena, nikaongeza ambao wanaitwa broilers wanyama. Na ni hao sasa na deal nao. Changamoto kubwa sana ni soko, mahali pa kuuza kuku. Ingawaje nauza, lakini unapata mara mingi nimepata hasara kwa sababu kuku wamefika, siwezi uza wote mara moja.
Celestine anatia bidii sana kuhakikisha anafanikisha ufugaji wake wa kuku wa nyama. Kumsaidia kukabili changamoto zake, tumemuita Charles Ouma kutoka Kenchic. Asante sana Bwana Charles kwa kuja hapa leo.
Nimefurahia sana Katoni, asante.
Tunashukuru sana. Wacha kwanza tusikie kutoka kwa mkulima wetu. Kwa nini ukafuga kuku Celeste?
Nafurahia kuvuka kuku. Cha kwanza nikiziona hivi mwenyewe nafurahia tu.
Unaona ziko maridadi.
Ndio. Alafu navuka tena kwa sababu ya pesa, ziko na pesa ya haraka haraka zikiwa broiler. Nikikaa nazo sana hazipiti miezi 2.
Na umekuwa ukifuga kuku kwa muda gani sasa?
Huu ni mwaka wa 3.
Miaka 3.
Ndio.
Na matokeo yamekuwa vipi?
Sio mazuri sana lakini bado nang'ang'ana. Wengi wanakufa kwa sababu ya magonjwa.
Na wewe sasa kama mtaalamu umejionea yapi? Hebu tuelezee na utuambie vile tunaweza rekebisha ili mkulima wetu apate faida.
Nimefurahi kufika kwa shamba la Celestine na tumekuja hapa kumpa roho ili aendelee kulingana na umri wake, bado kuna matumaini na matunda mengi ya kupata. Vile nimeingia katika nyumba ya kuku ama banda la kuku, sikuona kiosha mguu ama footpath ambayo inatakana ikuwe na dawa ama disinfectant ya kuzuia magonjwa ndani ama nje ya kuku na wale watu wanaingia ndani kama ni wafanyikazi.
Bwana Charles, nyumba yenyewe ya kuku waiona namna gani?
Nyumba iko na matatizo si haba. Kuanzia kwa unaweza angalia katika paa la nyumba kuna vumbi na vumbi iko na matatizo yako Celestine. Utapata najua wakati mwingi kuku wako wanakohoa ni kwa sababu ya hiyo vumbi. Na pia chini ukiangalia hakuna wood shaving. Wood shavings zimetumika sana ama maranda yametumika sana.
Maranda.
Najua Celestine labda umepoteza kupitia kwa hayo wanyama kutoka nje kuingia kwa nyumba yako. Sijui kama umeona hayo.
Umeona hayo Celeste? Ilitokea vipi?
Nimewahi shuhudia siku moja nikaamka asubuhi nikapata kuku haina kichwa.
Anaweza pia tumia njia gani kuwafukuza wao wavamizi?
Unaweza tumia mtego katika Kiswahili. Unatumia chakula kile kitawafanya waje wakule, aidha wataenda kukufia mbali ama wengine watashikwa pale.
Na wale kuku wagonjwa, mkulima anafaa kufanya nini?
Ukiwa na kuku wagonjwa unafaa ukuwe umetenga mahali pa kuku wagonjwa. Unapoona kuku mgonjwa unamtoa ili apate matibabu. Akiwa amerespond ndiye atarudi kwa wale wengine.
Kipi kingine ambacho umejionea?
Unapomwangalia huyu kuku Celestine, unaweza angalia amefura macho, kupumua pia ni shida, Ni kwa sababu ya hiyo ventilation tumekueleza, na pia uchafu kutokana na ile maranda. So yakiendelea kupata unyevu, pia ukiangalia hizo drinkers hazina maji, wengine wamemwaga, zingine hazina vifuniko. So kumaanisha itakuwa na ile ammonia. So hivyo utapata ndege wako hawana uzani mzuri wa soko unaohitajika katika soko.
Kiosha miguu kilicho na dawa kinaua viini vya magonjwa. Banda la kuku linapaswa kuelekezwa kutoka mashariki kwenda magharibi pembezoni. Hii inaepusha mwangaza wa jua wa moja kwa moja na upepo kuingia ndani ya banda. Celestine amekuwa na changamoto la wavamizi. Unaweza kuweka mitego nje la banda la kuku iliyo na chakula wanachopenda wavamizi na kuwavutia. Hii itawanasa na kuepusha na kuku wako. Kwa hivyo sasa, kwa nini Kenchic?
Sisi tunatoa vifaranga vilivyo bora zaidi. Utaweza kutoa kuku wako kwa siku 33 hadi 35 katika ikiwa na uzani wa kilo 1.8 ama kilo 2. Yeah.
Hizo ni wiki kama ngapi?
Hizo ni wiki 4 na siku kama 2 ama 3 hivi.
Celestine ana kundi la kuku wapya kutoka Kenchic. Tunahitaji kuandaa kuku wa zamani kufuatia ushauri wa mtaalamu. Hili litamsaidia kuzalisha zaidi na kutowapoteza kuku wake. Kuna kazi nyingi za kufanya. Wakati huo huo, ng'ombe wanaanza kupata hewa safi na mwangaza wa jua.
Kinachojiri baada ya muda mfupi, tutajifunza zaidi kuhusu kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa, na Celestine anatambulishwa aina mpya ya maharage.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika awamu hii tunajifunza kuhusu aina ya maharagwe ambayo inazalisha sana. Lakini kwanza ni yote yanayohusu mabadiliko ya hali ya hewa.
Jamani, utafanyaje ikiwa shamba lako ni dogo? Liko kwenye mlima na mlima huo umejaa miamba ya mawe mikubwa mikubwa. Itakubidi uwe mbunifu. Celestine, hey, uko wapi jamani?
Yes, Caro. Niko hapa.
Hey, nimekutafuta.
Karibu, umenipata?
Wa, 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 wa. Celestine, sikuwa natarajia kwamba nitakuja nipate kwamba mambo yako inaendelea kama kawaida.
Aha.
Kwa hivyo mvua iwe isiwe, we mambo yako barabara.
Aha.
Narudi hapo nayo umenipata.
Karibu. Karibu.
Celestine. Mvua zinavyozidi kutotabirika, ni muhimu uendane na kujifunza jinsi ya kupanda chakula kutumia mvua kidogo tunayopata. Tumemleta mtaalamu wetu wa hali ya hewa, Paul Morage, kutoka idara ya hali ya hewa kumsaidia Celestine kujua mengi kuhusu hili. Morage, hebu ongea leo, najua sasa utakuwa na maneno mengi ya kusema.
Hey. Leo nimeshikwa, leo nimeshikwa.
Leo umeshikwa haswa
Lakini nataka kukupatia kongole. Umeweza kulima kwa mawe. Vile wewe hukuchukua changamoto ya shamba ndogo, kwa sababu Kalo hakuna pahali shamba yake haijalimwa.
kabisa.
Celestine, mvua yenu kubwa inaanza lini?
Yes. Mvua yetu kubwa inaanza katikati ya mwezi wa 3 hadi mwisho wa mwezi wa 7 hivi inaanza kupungua.
Hiyo nimeona na nimetembea, na asante kwa kunikaribisha.
Aha.
Ameweza kuweka ngatas kwa kila pahala.
Ziko.
Hata ameshibua shimo, maji ikija kwa tanki inarudi kwa shimo sasa. Walakini kuna ile ingine waweza weka kidimbwi pale tuliona Napier grass. Ili ingine yote inajaa. Hiyo ni ya nini? Ni ya ile utalima naye mboga ile wakati.
Unapokuwa na shamba ndogo, basi zao la thamani kubwa ni chaguo bora, kwani unaweza pata zaidi kwa nafasi kidogo na mvua kidogo. Banda la kuku kuna karabatiwa vyema. Bado kuna kazi mengi kufanyika.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, hatutarajii mvua au kunaweza kuwepo na mvua kidogo sana Kenya nzima.
Kaskazini, mashariki ya juu na chini ikijumuisha Mandera, Wajir, Isiolo, Meru, Tharaka, Kitui, Makueni na Kajiado zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 kwa wiki. Kusini mwa Garissa ndio eneo pekee ambako kutapatikana mvua ya hadi milimita 15 kiujumla. Kaunti za pwani zitapata mvua ya wastani ya hadi milimita 15 wiki nzima. Hii itajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Hata hivyo, Tana River na Taita Taveta zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Kaunti za katikati mwa Kenya zitapata mvua kidogo sana chini ya milimita 5 wiki nzima. Hii inajumuisha Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Embu, vilevile Nairobi na Kiambu. Hata hivyo, Laikipia na Nyandarua zitapata mvua ya hadi milimita 25 kiujumla. Kaunti nyingi za kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa zitapata mvua kidogo sana ya chini ya milimita 5. Hii itaenea Turkana, Pokot Magharibi, Marakwet, Uasin Gishu, Samburu, Kericho, Bomet, Nakuru hadi Narok. Baringo, Trans Nzoia na Nandi zitakuwa tofauti zikipata mvua ya hadi milimita 50 kiujumla. Ukanda wa Magharibi na Nyanza zitapata mvua ya wastani kuanzia kati ya milimita 5 hadi milimita 25 wiki nzima. Hii inajumuisha Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga hadi Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii na Migori. Kwa taarifa zaidi za utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Je, ungependa habari za kilimo kutoka kwenye kipindi cha Shamba Shape Up?
Tunakuletea Shamba Shape Up Podcast ambapo utasikiliza habari za kilimo popote ulipo wakati wowote.
Ungana nasi tujadiliane habari za kilimo kwa kina. Na je, kipindi hichi chapatikana wapi?
Ni rahisi. Tuma neno podcast kwenye WhatsApp ya iShamba. Nambari ni 0748 153 120.
Unaweza pia kutupata kwenye Google Shamba Shape Up Podcast. Twende kazi.
Twende kazi.
Mimea inayokuwa kwa haraka ni mizuri sana ya kuendana na mabadiliko ya misimu ya mvua, haswa kama soko ipo.
Huku upande wa maharagwe, watu wa wenyeji wa hapa tunapanda kwa sababu ya kukulisha ya nyumbani, sio kuuza. Nikiwa na ile akili ya biashara, ni maharagwe naweza uza.
Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, climate change, maharagwe ni zao nzuri, kwani yanakomaa haraka na ni chanzo kizuri cha proteini na chanzo kizuri pia cha mapato. Tumemuita Diana Atieno kutoka Dubai amsaidie Celestine kujifunza zaidi kuhusu maharagwe na uwezo wake.
Bila shaka umepanda maharagwe.
Ndivyo.
Matokeo yake yalikuwa namna gani?
Yalikuwa mazuri.
Uliridhika kabisa?
Si kuridhika kabisa, lakini niliridhika.
Maharagwe ulipanda kwa sababu gani? Ni ya soko ama ni?
Ya lishe kwa familia yangu.
Na mbegu ulinunua wapi?
Mimi mbegu zangu hutoa, huenda soko na natembea nikiangalia mbegu gani mzuri imenifurahisha na nainunua.
Diana, umesikia kutoka kwa mkulima wetu.
Yes. Kabisa.
Mkulima wetu sasa nataka kumbadilisha awe mkulima wa kilimo biashara cha maharagwe.
Yeah.
Sasa ataanzia wapi?
Mbinu ya kwanza ni kuangalia, unatakana kujua kwamba mbegu inatakana kukua imeidhinishwa ama ile ambayo tunaitwa certified seed ndio unatakana kutumia. Germination ya mbegu ambayo imeidhinishwa iko juu sana, iko 90% and above. So inamaanisha kwamba hautatumia mbegu nyingi kama unavyotumia ile ya sokoni. Utapanda tu moja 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 moja, na kiwango ambacho umenunua ama kiwango ambayo inahitajika kwa ekari moja, hiyo ndio inaenda kukua inatosheleza katika hiyo nafasi ambayo unataka kupanda. Mbegu ambayo imeidhinishwa imetengenezwa ili kuweza kupigana na magonjwa na pia na kupigana na wadudu ambao wanaweza kuja kuvamia mimea yako wakati ambao inaendelea kumea. Na kuongezea pia utapata katika certified seed yote ni iko na umoja, iko na uniformity. Na hiyo uniformity inasaidia wewe hata ukienda saa zile kuuza sokoni, utapata kwamba wanasema hiyo ni mzuri kwa sababu haijachanganyika na variety zingine. Inakupatia sana uwezo ya kuweza kusema maharagwe yangu ni safi na iko na uniformity.
Mazao yako ulipata kiwango gani? Ulikuwa umepanda katika shamba la ukubwa gani?
Nilipanda kwa eka moja,
Ukapata mazao kiwango gani?
gunia moja unusu.
Za kilo ngapi?
90.
90.
Yeah.
Ni matokeo mazuri.
Mazao ambayo ulipata iko chini sana, na mbegu ambayo imeidhinishwa inaweza kusaidia ama inaweza ongeza mazao yako kutoka hiyo mfuko 1.5 hadi kutokana mfuko ya 8 ama 12. Na unaona kwa hiyo itakuwa imekusaidia Celestine. Mfuko moja utakula na mfuko zile ambazo zitakuwa zimebakia unaweza ukauza.
Haya basi, uliponunua mbegu zako kutoka sokoni ukaja nazo nyumbani, ulizipanda namna gani?
Huwa natayarisha shamba langu kwanza, naenda naangalia mbegu ambayo inanipendeza, nainunua, nitatengeneza mitaro ambayo pia nitaweka mbolea ile ya kujitengenezea, naweka ndani na naanza kunyunyiza mbegu kidogo kidogo hadi nitakapomaliza.
Kwa nini unafanya hivyo?
Haya maharagwe ambayo nitayanunua si yote hukuwa mzuri.
Ni kubahatisha.
Yes.
Wakulima wanafaa kupanda maharagwe wakitumia mbinu gani?
Hiyo shamba ambalo umeamua naenda kupanda kwa hii, na msimu ambao ulipita unaona sikuwa nimepanda hapo maharagwe, hiyo ni shamba mzuri sana. Ile wakati ambao sasa tunaenda kupanda kutoka kwa laini moja hadi nyingine lazima ikuwe sentimita 45. Alafu tunaangalia kutoka kwa maharagwe yetu tukienda hadi kwa maharagwe nyingine. Hatuweki maharagwe tu tukinyunyizia nyingi, tunapanda moja alafu tunawacha nafasi ya sentimita 13 kutoka kwa maharagwe moja hadi kwa mwingine.
Hadi ingine.
Tumepanda maharagwe aina ya Nyota inayokomaa kwa haraka ambayo pia inaendana na mvua kidogo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Unapoandaa shamba, limia mbolea asili iliyokauka vizuri ndani ya udongo. Kumbuka, unapopanda, nafasi kutoka mshororo mmoja hadi mwingine ni sentimita 45 na kutoka maharagwe moja hadi nyingine ni sentimita 13. Unapopanda, chukua vijiti viwili vya sentimita 45 kiurefu na uyaunganishe kwa kamba refu. Weka alama ya mshororo wa kwanza. Chimba mtaro mdogo kufuatia kamba. Tumia vijiti kupima sentimita 45 hadi kwa mshororo mwingine. Endelea hivi hadi shamba lote likamilike. Nyunyiza mbolea iliyochanganywa kwenye mitaro. Tumia kilo 50 kwa ekari. Funika mbolea kwa mchanga kidogo. Ongeza mbolea yenye fosferi, phosphorus, lakini kumbuka kufanya vipimo vya udongo. Weka mbegu sentimita 13 kiumbali ukitumia kijiti. Funika kwa udongo. Wakati uboreshaji unaelekea mwishoni, Mama Celestine amesafiri kutoka Mombasa kuja kushuhudia yote tumefanya na amefurahi.
Ng'ombe wanapata hewa na mwangaza. Sasa wanakula kwa starehe. Celestine yuko njiani kuwa mkulima bora. Banda la kuku limekamilika na mtaalamu wetu amerudi kuhakikisha kwamba liko tayari kwa ajili ya vifaranga. Kuna kiosha miguu, kuna kiasi kizuri cha maranda ya mbao. Broda au kiota ina nafasi ya kutosha na lina joto na vyombo visafi vya chakula.
Karibuni, karibuni Karo na mama, wajua nyinyi hamjajionea chumba cha kuku hapa.
Asante. Yaani sisi tuna hamu, hebu temeni haraka haraka.
Safi.
Jamani, jamani, sijui tuseme
Fungua mlango.
Nakuambia.
mashallah.
Fungua mlango Karo.
Kuzuri. Kuzuri kumebadilika, si vile nilikuwa na hata sikutarajia jamani. Ni kweli.
Kwa hivyo unaona kama tumefanya kazi mzuri?
Mumfanya kazi mzuri, hata neno si mzuri, mmefanya kazi ya ajabu.
Celestine, umekosa maneno.
Mi sina neno la kusema hapa. Niko na furaha mingi, furaha kubwa. Nawaambia nyinyi ni wa maana sana kwetu. Pongezi.
Ndivyo hivyo.
Kwa hivyo kazi yetu sisi hapa imekwisha. Ile tunaweza kusema tu ni
Kwaheri.